Habari, tunawasalimia watu wetu wa East Africa na wale ambayo si wa East Africa lakini ambayo wanaishi sehemu ambayo lugha ya Kiswahili ndiyo lugha ambayo wanaongea. Kuna wenginevyo hata waweza kuwa hata watu wa overseas, watu wa nje ambayo hata si wa Afrika, alafu ambayo wanajua lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo watu wengi hivi wameanza kujifunza na wanaanza kuielewa vizuri. Sisi wote si kusema eti tumezaliwa tukiongea Swahili tuna lugha zetu, lakini East Africa lazima, kama watu wanataka tuseme kujenga East Africa, lazima au watu watakuwa wanaishi kwa hizo eneo wakuwe wanajua Kiswahili kwa sababu Kiswahili ndio lugha ambayo watu wengi huwa wanajisikia, yani wanajisikia kujua zaidi kwa sababu sio kila mtu ambayo ameenda shule, sio kila mtu ambayo amesoma. Kwa hivyo Swahili sasa ndio itakuwa lugha ya maeneo hii sana sana Afrika nzima. Swahili itakuja kuwa lugha ya Afrika nzima kwa sababu walikuwa wamejaribu kuitia shuleni, lakini East Africa kama vile mnapojua haijakuwa nzuri, yani mipango walikuwa nayo wa lugha moja, faranga moja, lugha kila mtu ameanza kuongea lugha yake. Nakumbuka zamani tulikuwa tunatembea kila fasi bila tatizo. East Africa haijaingia. East Africa kuingia na hizi passport za mpya za e-passport. Sasa visa yako kama inaisha huko ndani ya nchi nyingine, hata simu kadi wanatoa. Kwa hivyo East Africa, yani sidhani kama tuko beneficiaries sisi wa East Africa tunasumbuka sana sana sana, alafu kuingiza vitu kama taxes ndani ya mipaka. Zamani vitu vilikuwa vinapita rahisi, saa hii ndio unakuta ukitoa vitu mali ama mali, tuseme mali, unaitoa nchi moja unaipeleka nchi nyingine, kwa boda inakuwa tatizo zaidi kuliko zamani. Hawajaanza kuongea mambo ya East Africa. Zamani hawajaanza kuongea mambo ya East Africa, boda zetu zilikuwa ni rahisi kupitisha kitu chochote na bila taksi za juu, bila msoro yani. Lakini vile wameanza kuongea mambo ya East Africa, msoro wakapandisha. Kama visa yako inaisha uko ndani ya nchi nyingine, unakuwa na tatizo, kwa sababu wanakupa visa ya miezi 3 ama ya miezi 6. Miezi 6 kwa mfano, kama uko nchi kama Uganda uko na miezi 6, visa yako tu hiyo hiyo siku inaisha visa yako ndiyo wanatoa kadi yako, ikiwe ni MTN, ikiwe ni Airtel. Sasa unakuja kujiuliza, hao watu wanatuambia East Africa tukue mtu mmoja, alafu tena siku tu tarehe visa yako inaisha kwa system, wanatoa kadi yako. Sasa tutajiuliza hawa watu watajiunga lini? Watajiunga kivipi? Na bado hawajaelewa Muafrika ni Muafrika. Vingine sitaongea sana. Unaona vita zipo East Africa, vita za hovyo hovyo tu, vita za hovyo hovyo kwa sababu beneficiary si wa East Africa, beneficiary ni watu wa nje. Kwa hizi vita watu wako wanakufa bure. Sasa leo sijakuja kuongea sana sana ya politics, si yetu sisi, ni watu wa kutibu watu, sisi ni watu wa kutibu watu, lakini Hii kitu wameanzisha East Africa na matatizo sana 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 sana. Sasa leo nimekuja na ndimu. Ndimu yani majani ya ndimu. Majani ya ndimu ni majani unaweza pata kila pahali, sana sana ndani ya villages. Ndani ya villages zetu unakuta ndimu, lakini ndimu ambayo mimi naongea sio hii ndimu ya artificial hii ya Ulaya. Naongea ndimu ya Kiafrika hii ya local. Hii inakuwa sana sana green, sio ndimu ile ya yellow. Ile ni ndimu ambayo si ya Kiafrika. Sasa hii ndimu unakuta inakuwa inapanda kila pahali, sana sana nje ya mji inakuwa inapanda kila pahali. Sasa kupata hizi leaves ama hizi majani ni rahisi sana, ni rahisi sana, yaani si vitu vigumu. Kitu ambayo inaweza kuongea kwa hii ndimu, zamani ilikuwa ni kinga. Kinga ilikuwa ni kinga namna gani? Zamani wanawake hawakukuwa wakizaa, hawakukuwa wanakuwa na hizi vitu tunaziita chanjo hizi za watoto. Sasa zamani chanjo ya watoto ilikuwa mwanamke kutumia hizi leaves akiwa iko na mimba. Akiwa iko na mimba anakamata kama leaves kama hizi mbili hivi, hizi leaves mbili zina majani hii ina majani 6, hii ina majani 7. Unaona zote ni majani ndogo ndogo 13. Sasa zamani hii ilikuwa anapeleka kwa nusu lita, nusu lita anakunywa. Hiyo ilikuwa ndiyo kinga ya mtoto mwilini. Sasa mwanamke akija kuzaa hakuna haja tena ya shindano zingine, kwa sababu mtoto ameshakuwa amepata kinga mwilini. Hizi ndio watu wanawake ambayo wako na pregnancy walikuwa wanakunywa. Si overdose. Hii tu inatosha kwa siku moja kwa nusu lita. Unaona ni majani 13. Hiyo inatosha. Unakunywa hiyo, hata itasaidia mtoto ndani magonjwa ambayo anaweza kusumbua mtoto. Na mtoto akizaliwa anakuwa iko mtoto mzima, iko na mtoto ambayo iko na maisha mazuri. Unajua watu wetu siku hizi wakisema hata virusi zenye hazipo, hata magonjwa yenye hawapo, wanakimbilia chanjo sana. Kuna program nilikuwa naangalia, program ya Mfaransa alikuwa anasema sasa kuna shindano chanjo wanapiga watoto na hizo ugonjwa zimepotea kwa nature zamani. Lakini kama vile mnajua business ya dawa ni business ambayo ina bajeti mingi sana, tena bajeti ya juu. Sasa hawawezi wakaacha kutengeneza hizo pesa, inakuwa tu ni business, sio eti kusaidia. Inakuwa ni business kwa sababu business ya dawa iko ya tatu kwa pesa, kwa sababu kwa pesa nchi ya kwanza inakuja ni Amerikani, ndio ina budget ya juu sana kwa pesa na kila kitu. Nchi ya pili ni China. Nchi ya pili ni China. Sasa nchi ya tatu inakuwa ni Marekani. Nchi ya pili inakuwa ni China, nchi ya kwanza Marekani. Sasa bajeti Kubwa sana zaidi, bajeti kubwa sana zaidi inakuwa ni ya pharmaceutical industries, wale watu ambayo wanatengeneza dawa. Ndio maana ni vigumu kufundisha watu na unaambia kama wapunguze shindano ambayo wanapiga watoto, hawatakusikia. Lakini saa zingine zile shindano zinafanya watoto wanakuwa wagonjwa kila wakati, watoto wanakuwa hawana nguvu. Wenginevyo wakieneza miaka 20 hawana nguvu za kiume, lakini sisi wa zamani unakuta bado tuko na nguvu zetu, lakini mtoto wa miaka 17, 20, 25, 30 hana nguvu za kiume, kwa sababu wakati iko mtoto mdogo amepigwa shindano zaidi, na unajua hizo chanjo ni virusi huwa wanatumia ni virusi huwa wanatumia. Virusi zingine zinatoka ndani ya chimpanzee wanaziingiza, virusi zingine zinatoka nje wanaziingiza. Unakuta saa zingine wanasema mtoto amepigwa chanjo, alafu kile kitu ambayo wamempiga chanjo, ule ugonjwa ndio anakuwa na ule ugonjwa zaidi, na wamempiga chanjo ya ile ugonjwa, kwa sababu of course virusi iko ndani ya mwili. Sasa ni lazima watu wajifunze tena. Tungependa kama hiyo East Africa ingewezekana, ingeanzia kwa shindano za watoto ambazo zinatoka kwa nature, kama vile shindano wanaweza tengeneza ama vidonge ambazo vinatoka kwa majani kama hii, kwa sababu hii ni kinga la mtoto ndani ya tumbo. Vitu vinginevyo ambayo hii inaweza saidia hii kwa wagonjwa wa diabetes, inapunguza sana kwa wagonjwa wa diabetes. Zamani majani ya ndimu ilikuwa wanatia kwa kila aina ya dawa, kwa kila aina ya dawa unaweza tia majani ya ndimu. Dawa yote ambayo ya nature ukitengeneza unaweza tia ndani majani hii. Watu ambayo wana high blood pressure, hii kitu inawasaidia sana kwa sababu inapunguza. Watu vile vile wana ugonjwa wa mifupa, kuna osteoarthritis, ile migonjwa ambayo mtu anakuwa hana maji katikati ya mifupa. Kuna rheumatoid arthritis, ile ugonjwa ambayo vile vile inakamata miguu. Kuna osteoporosis, kuna hata kansa ambayo ni ya magumba. Hizo ugonjwa zinakutana na magumba, hii inasaidia sana. Hata sayansi imeona kwa sababu ya vitu ambavyo inavyo, minerals ambazo inavyo, imeona kwamba hizo minerals zinasaidia magumba sana, magumba, mishipa. Majani hii ni mazuri sana kwa kuosha ini ama liver, kuosha ini, liver. Unajua liver ni storage ya damu na inakuwa na three quarter za organi za mwili zetu. Three quarter yani ni kama 3 kwa 4 za organi za mwili wetu. Ndio maana kwamba naweza nikasema kwamba liver ndio organi kubwa ndani ya tumbo, ndio organ kubwa kwa sababu iko three quarter, 3 kwa 4. Sasa ukicleanse liver vizuri utakuwa na maisha marefu, kwa sababu maisha iko kwa tumbo. Ukicleanse liver ina maana kwamba na tumbo itakuwa cleanse. Saa zingine ugonjwa mingi unatoka kwa tumbo, hizi organs za chini na stomach, liver, hizo vile vile stomach, liver, yani tumbo. Unakuta mgonjwa anaanzia pale pale kwa sababu watu hawa cleanse ama watu hawatoi uchafu. Sasa unaingia kila pahali kwa mishipa, unaenda unapanda, watu wanaanza kuwa na madiabetes kwa sababu hawa cleanse ama wanakula vibaya. Chakula, wacha nirudie kwa chakula kwa sababu watu siku hizi wanapenda chenye mimi naita fried food ama chakula ambayo wametia kwa mafuta.
Wamekanga. Ukanga si vizuri, ukanga si vizuri. Kama unapenda mafuta, chukua coconut oil yako, zipo, ndio hiyo ndio oil zaidi yenye iko mzuri, ama olive oil yako, alafu unakamata kijiko unatia juu juu, kama unatia chakula kama huku unapiga chakula unatia tu mafuta kidogo ili upate taste. Lakini hii kitu ya frying, hii kitu ya kutia chakula kwenye mafuta, hiyo ndio inaleta sana sana diabetes, hata kushinda hata sukari, kwa sababu sukari kama unafanya exercise kila siku haiwezi kakusumbua, lakini kwa sababu watu wanakula sukari asubuhi, anakula hiyo indazi hiyo, anakula sumbusa hiyo ambayo iko kwenye mafuta, usiku anakula cakes, vitu kama hivyo, unakuta sukari iko mingi zaidi ya sukari mwili ambayo unataka. Lakini ukikula sukari iko natural kama sugar cane, sugar cane yenyewe haiwezi ikakuletea ugonjwa wa sukari, hata ukikula sugar cane ngapi kila siku haiwezi, kwa sababu sukari hiyo iko natural, mwili unahitaji. Lakini hii sukari ambayo iko processed ikiwa kwa wingi mwilini inakuwa ni tatizo zaidi, inaleta ugonjwa wa kisukari. Lakini kitu ya kwanza inaleta ugonjwa wa kisukari ni mafuta zaidi. Sasa ni vizuri, sijawaambia watu wawache mafuta ama sukari, lakini ni vizuri we kama unakunywa unatumia mafuta, jua akili na mafuta gani ambayo iko mazuri. East Africa tuna mafuta mazuri ya coconut. Wenginevyo au wafanyaji wa research Amerika watakwambia coconut mafuta ni mbaya, watakwambia hivyo kwa sababu kuna market Jamaica ambayo inauzisha coconut USA, na watu wanajua coconut ni nzuri, wananunua sana hiyo coconut kuzidi hizo oil tunaziita refined oils. Sasa wakinunua sana, wale wenye industry ama wale wenye wanafanya hiyo biashara wanaona wanaanza kupoteza pesa. Sasa wanasema wanalipa hao watu tunaita wa scientist, wanasayansi, wakawalipa pesa, wanawaambia destroy coconut, yaani museme kitu kibaya kwa coconut, watu wasinunue. Wanaenda wanasema kitu kibaya. Hujui kuna kitu mimi nataka kuongea kwenye mafuta. Ni vigumu mtu akwambie hiyo mafuta ni ya soya ama hiyo mafuta ni ya sesame simsimu ama mafuta ni ya flaxseed. Unajua ukitaka kuwa na lita 1 ya mafuta ya flaxseed utafry flaxseed kilo 40 kutoa lita 1. Sasa mtu anakwambia mafuta ni flaxseed. Sasa hizo flaxseed kama anauza hiyo mafuta ina maana kwamba atafanya loss, kwa sababu atakuwa ametumia flaxseed nyingi kutoa mafuta original virgin, mafuta tunaita virgin. Mafuta tunaita virgin ni vigumu kutoka. Ni vigumu kutoka, ni kama vile mafuta ya karafuu. Ukisema utoe mafuta ndani ya karafuu, karafuu itabidi utumie karafuu nyingi kama kilo 20 kwa kupata lita 1. Sasa hapo ukitumia kilo 20 kwa kupata lita 1, ina maana kwamba ukuuza hiyo kitu itakuwa ngumu, kwa sababu utakuwa umefanya loss ama utakuwa umepoteza. Sasa ni vizuri watu wajue akili, watu wajue mafuta mazuri zaidi kama coconut. Alafu na watu wetu wanafanya hizo homemade coconut ambayo mafuta ambayo wananchi wametengeneza nyumbani, nao wananchi wa East Africa wapate pesa basi. Wewe unaenda unanunua mafuta ya Amerika. Amerika haiwezi kuwa na mafuta mazuri. Unanunua mafuta ya Europe. Europe haiwezi kuwa na mafuta mazuri. Europe kila kitu kimeharibika. Vitu vingi wanasema ni vizuri, lakini hawana kitu kizuri kusema kwa chakula. Na sisi wameanza kutuharibia, wanaingilia watu, wanasema aha, mchukueni mbegu. Wananchi siku hizi East Africa mbegu wamesahabu, hawataki kuweka mbegu ili next season ama season nyingine watumie zile mbegu. Wananunua mbegu kwa kampani ambayo zinafanya kazi na wale watu wa nje. Hizo mbegu watu wanadipendi kwa mbegu, na hizo mbegu zikifika udongoni, saa zingine hakuna kitu inatoka, saa zingine kunatoka chakula ambayo ni chibaya. Hizo tunaita GMOs. Sasa GMOs ziko sana, imeingia East Africa, ina maana kwamba kansa tunaona na ugonjwa mingi zaidi unatoka kwa GMOs. Sasa ni vizuri watu wajilinde. Ukienda kwa market ujue utanunua kitu gani ambayo sio GMOs, kwa sababu watu wetu hawatatia lebo hii ni GMO, hii si GMO, watachukua vyote watie sokoni. Ni vizuri kufungua macho kama hautaki kuwa na kansa, kama hautaki kuwa na diabetes, kama hautaki kuwa na high blood pressure, kama hautaki kuwa na ugonjwa mingi zaidi ambayo imeingizwa na wenye wanajiita wanasayansi, lakini kuna watu zaidi ambayo wanataka kuangamiza udongo wa dunia na kuingiza hizo ma nitric oxide kwa wingi. Wanaangamiza sana hizo ma herbicide, pesticide. Yani mimi sioni nini mbaya birds ama these flying creatures zikikula kwa chakula nini mbaya? Wacha zikule. Zamani watu walikuwa wanakula na wanyama, walikuwa wanakula na wanyama. Mnyama akiwa hana chakula na kuingia shambani anakula, na wewe vile vile ambavyo viko unakula. Watu hawakuwa hawajakuwa na njaa. Sasa watu wamekuja kusema munyama sikuli, ndege isikuli, vitu kama hivyo, ng'ombe isikule. Lakini ujue ng'ombe ikikula hiyo mahindi yako inaacha, saa zingine inaacha ikinyamba hapo, na ikinyamba hapo unajua hizo ni fertilizer. Sasa binadamu na wanyama tuko mtu mmoja. Ukifukuza mmoja mnyama, ukifukuza ndege, yani nao utakuwa na tatizo, kwa sababu utafatumia chemical sana, na hizo chemical kama mnaangalia vizuri zinaua hata nyuki siku hizi. Kitu kinaua nyuki, jiulize, ukikula hiyo kitu kila siku, we kitakufanyaje kwa miaka 20? Na wewe utakuwa umekufa. Sasa watu wafunguke macho, watu wajue vitu vya kutumia. Mkumbuke kutumia hii lemon, ni nzuri sana kwa kila dawa yote muitie ndani. Unaipiga kwa maji ya moto kama vile unapiga chai, alafu hakuna sukari naingia ndani. Unajua dawa hizi za majani hakuna sukari naingia ndani, unakunywa vile vile. Sana sana hao mama zetu ambayo wako mjamzito na ambayo hawataki kupiga shindano watoto wao, tumia hii sana. Mtoto utamzaa na utampiga shindano na ataishi maisha mazuri. Watu wengine wana ugonjwa wa diabetes, ugonjwa wa high blood pressure, hata ugonjwa wa kansa, wajaribu hii labda siku kwa kansa, labda siku zinaweza zikaongezeka. Sisemi inaweza ponyesha kansa, lakini unajua majani anaongeza siku kwa sababu majani anafanya chenye tunaita cell regeneration. Cell regeneration. So cells mpya zinaingia. Sasa inaweza kufanya mtu wa kansa vile vile siku zinaongezeka za kuishi duniani. Asanteni sana, mlikuwa na Master Kata. Sasa mubakie vizuri. Asante sana, tutaonana kwa programu yetu next time. Asanteni.